Nataka niwaambie kitu kimoja cha tofauti sana wanaume. Mwanamke ambaye umeanza naye chini, mwanamke ambaye hajakukuta wewe na kitu, umeanza kuhaso naye, kama sio mwanamke sahihi kwenye maisha yako, huyo mwanamke atakuwa anguko lako. Huyo mwanamke atakurudisha nyuma. Huyo mwanamke atazima ndoto zako. Huyo mwanamke atapoteza maono yako. Sijui kama unanielewa, lakini nimesema kama hatokuwa mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Miaka ya nyuma, kila mtu alikuwa anatamani kupata mwanamke ambaye atakuwepo kwenye maisha yake tangia hana kitu. Lakini sasa hivi maisha yamebadilika mno. Yule mwanamke ambaye anakuja kwenye maisha yako ukiwa huna kitu, ndio mwanamke ambaye ana nguvu ya kusambaratisha nguvu yako ya utafutaji yote kwa siku moja. Sijui kama unanielewa. Yaani unaweza kuwa ulijitafuta kwa muda mrefu, ulifikia kiwango fulani kikubwa, ukaamini sasa hivi naendelea vizuri na nitafikia ndoto zangu. Hapo ndipo yule mwanamke anaposimama kisha anadestroy ndoto zako zote kwa dakika hii moja, kwa siku hii moja, kwa wakati huu mmoja. Haya mambo yanatokea. Nyie fungueni macho mtanielewa. Ni lini kwenye maisha yako ulishawahi kuona yule mwanaume ambaye alijijenga kabla ya kuwa na familia, yule mwanaume aliyejitafuta kabla ya kuwa na familia na akajipata, yuko na mke wake wanagombea vitu mahakamani? Ni lini uliwahi kuona hicho kitu? Mimi naomba niwaambie ukweli halisia. Watu wengi sana ambao wanakutana na haya matatizo ni wale ambao walianza chini na wanawake, na kwa bahati mbaya pengine hao wanawake hawakuwa sahihi kwenye maisha yao. Kuna wanawake nyakati za leo kuanza chini na wanaume wanafanya kama uwekezaji. Anasubiri kampuni aione inaanza kuendelea vizuri, halafu anakuja kuifilisi yeye mwenyewe. Mmepambana ni kweli, mmeanza chini ni kweli, alikukuta una godoro unatandika chini ni kweli, lakini mmetafuta, mmetafuta, imefika mahali mna nyumba mbili, mna nyumba tatu, mna gari, mna viwanja, mna mashamba, mwenzako ndo anaanzisha vurugu ili muuze mgawane vitu vyote vile. Lakini ulishawahi kujiuliza kwamba je, hivyo vitu angekuta tayari unavyo kwenye maisha yako, angekuwa na nguvu ya kufanya hivyo anavyofanya? Hiki kitu watanielewa wanaume wachache sana. Lakini mimi ningepewa ushauri wa kuwapa vijana wa kizazi cha leo ambao bado hawajaingia kwenye maisha ya ndoa, ningewaambia vijana, jijengeni kabla hamjawakaribisha wanawake kwenye maisha yenu, ili wanawake wanapokuja kwenye maisha yenu wawe kama wageni. Mwanamke naye akiwa mwenyeji sana wa maisha yako, maana yake anafahamu siri zako nyingi. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa mtu wa kukudestroy wewe mara moja. Ndiyo maana kuna baadhi ya wanaume huwaga hawana haraka ya kuwa na familia. Yeye anaweza akaja kuoa akiwa na umri mkubwa kabisa. Watu wanashangaa alikuwa wapi. Wengine walishagundua kwamba ili uje uwe na maisha mazuri yatakayokufanya uzeeke vizuri, jitafute ndo utengeneze familia. Kwa sababu wanawake wa zama za leo hawasomeki, hawatabiriki, hawaeleweki. Hiki sio kizazi kile cha wanawake ambao walikuwa wanapambania familia zao wao wenyewe wanawake. Hiki sio kizazi kile cha ambacho baba na mama walikuwa wanashirikiana, na wakati mwingine baba anakuja kula nyumbani hata hela ya mboga haachi, kwa sababu tunajua zamani hakukuwa hata na hela za mboga. Wanawake ndio walikuwa wanapambana, wanaenda kwenye vibarua, wanawake wanafanya nini na nini, wanahakikisha wamepata pesa ya kula watoto. Sasa hiki sio kile kizazi cha zama zile. Mimi sasa hivi tangia nimeanza kupokea kesi za wanaume wengi sana, wanawake kuvunja ndoa zao na kudai kila kitu kigawiwe, kesi nyingi sana zinatoka kwa wale wanaume ambao walianza tangia chini na wake zao. Yule mwanamke anayeanza na wewe chini anaweza akawa udhaifu wako siku moja akakudestroy. Mimi sisemi ujijenge kwa kiwango kikubwa, lakini nasema jijenge kwa kiwango ambacho kinatosha kumfanya mwanamke asiwe na mamlaka ya kudestroy ndoto zako. Yaani akukute huko katikati ya safari ya maisha yako, yeye aingie akukute ulishaanza kujipambania maisha yako wewe mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Hizi habari za kuhaso na wanawake sasa hivi zimekuwa hazileti madhara kwa wanawake tu, hata kwa wanaume wengi sana. Wanawake hao hao wanakuja kwenye maisha yenu, mnajenga maisha kwa pamoja, mnaanza chini kwa pamoja, mwisho wa siku umefika nafuu, unasema Sasa hivi nipumue mimi kama mwanaume, naona anaenda sasa, maisha yetu yanaenda. Mwenzako ndo anaanza kusema tuvunje ndoa. Mlikuwa mna nyumba mbili, tugawane moja moja. Mlikuwa mna gari, gari iuzwe. Mlikuwa mna viwanja, viwanja viuzwe. Mlikuwa mna mashamba, mashamba yauzwe. Nimewaambia hivi kwa sababu nimeshaona kesi nyingi sana ambazo zinafika kwangu. Wanaume wengi walijitafuta na wake zao na wakawa wanawekeza kwa pamoja, kiamini kwamba yeye na mke wake watakuwa pamoja. Kumbe mwenzake imefika mahali ameona hii kampuni imefaidika, anaifilisi kampuni yeye mwenyewe. Wanawake wa nyakati za leo hawasomeki. Baadhi ya wanawake wa nyakati za leo sio waaminifu. Yuko kwenye maisha yako, unafikiri mnatembea katika safari moja, lakini yeye mwenzako ikifika wakati amefikia kwenye level fulani ya kimaisha, anaanza tena kuleta mgogoro kwenye familia, familia yenyewe inavunjika. Mimi nakwambia fanya utafiti hata wewe binafsi. Watu ambao wanawake zao waliwakuta tayari wameshajisimamia, wameshajijengea msingi wao wenyewe. Wanawake waliwakuta tayari kuna vitu wanavyo wanajimilikia wao wenyewe, tayari wameshaanza safari wakiwa wenyewe. Angalia, huwezi kukuta wanawake wanaenda ovyo ovyo kuvunja ndoa, kutaka kugawana vitu, kwa sababu anajua vingi alimkuta mwanaume tayari ameshajijenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi ningewashauri vijana ambao bado hamjajiingiza kwenye kuwa na familia, jijengeni. Kuna faida kubwa sana ya wewe kujijenga kabla ya kuanza kumiliki familia. Haya mambo watu wengi sana yamewaumiza. Ulikuwa na mke wako, mlikuwa mnaishi vizuri, alikuwa anakuheshimu, alikuwa anakujali, mlikuwa mnapambana, anaridhika na kila kitu. Lakini imefika wakati unaona sasa hivi tumeinuka na sisi, unaanza na kumshukuru Mungu, mwenzako ndo anakuja kuvunja ndoa. Mwenzako ndo anakuja kuanza kusema kile kitu fulani fulani na fulani kiuzwe. Mwenzako ndo anaanza kusema nilikuwepo unavyotafuta hiki. Mwenzako ndo anaanza kuleta vurugu. Kiukweli mimi kwa mtazamo wangu nikiangalia, kuna faida kubwa sana ya wewe mwanaume kujijenga kabla ya kuwa na familia. Simaanishi uwe na pesa nyingi, ninamaanisha jijenge kimsingi. Mwanamke asikukute ni mnyonge sana. Sijui kama unanielewa. Simaanishi uwe tajiri na pia simaanishi uwe mnyonge sana. Namaanisha uwe wastani. Mwanamke akukute kabisa ulishajijenga, unaweza kujisimamia vizuri kabisa na maisha yako. Haya mambo huwa yanapunguza tabia ya mwanamke kujiamini. Kwa sababu hii ya wanawake kujiamini kwa kuanza kusema tunagawana kila kitu, wanajiamini kwa sababu walikuwepo since day one. Wewe unalala kwenye godoro chini, unatandika godoro lako chini unalala, alikuwepo. Sasa huyo mwanamke lazima kusambaratishe, kwa sababu kila kitu cha maisha yako anacho hapa. Mafaili yote ya maisha yako anayo hapa. Kodi zote za maisha yako anazo hapa. Kila kitu kuhusu wewe anakijua. Sijui kama unanielewa. Vijana, sasa hivi hata nyinyi mmekuwa mkisikia hizi kampeni za wanawake, nao wanapeana hizi kampeni kwamba mwanamke tafuta pesa yako kabla hujaingia kwenye maisha ya ndoa. Lakini na mimi nakupa hii, mwanaume jijenge kwanza kabla hujaoa, kwa sababu pia wewe mwenyewe ukiwa mnyonge na ukaoa mwanamke ambaye ameshajitafutia pesa yake kabla ya kumwoa, utateseka vile vile. Utateseka vile vile na kuhakikishia. Kwa hiyo simaanishi kwamba hakuna wanawake ambao wanaweza kujijenga na nyinyi. Wapo, lakini ni wachache mno kwa kizazi cha sasa hivi. Ni wachache. Wengi wao ndio wale ambao mnajijenga, mnainuka, unapoanza tu kucelebrate kwamba sasa hivi alhamdulillah, tayari mwenzako anaanzisha vurugu, tayari fujo imeingia, tayari ugomvi umeingia, tayari shtaka limeshafika mahakamani. Uko tu unashangana macho yako una hili wala lile, mpo mahakamani mnagombea vile vitu vyote ambavyo uliona kabisa mmeshainuka. Mwenzako vyote ameviorodhesha mahakamani, tuna nyumba, tuna viwanja, tuna gari, tuna nini, na huna ujanja wa kukataa kwa sababu vyote alikuwepo unavyoanza kutafuta. Alikuwepo hapo from hero to zero, alikuwepo. Kwa hiyo huyo ndiye mtu ambaye anaweza kukudestroy wewe kuliko mtu mwingine. Nyinyi fuatilieni ninachowaambia na mtanielewa. Lini mliwahi kuwakuta watu wenye majina yao, watu ambao wamejitengenezea vipato vyao, watu ambao wamejijenga, wako mahakamani wanagombea mali na wanawake? Ni ngumu. Mwanamke akifika akikukuta wewe umejijenga, kwanza anakuheshimu. Pili, hawezi kuleta ujinga ujinga. Tatu, hayo mawazo ya kuachana achana pengine yakaepuka, kwa sababu anajua huyu mtu nilimkuta amejisimamia, yani yuko vizuri yeye mwenyewe yuko imara. Kwa hiyo anajua hapa nikianzisha vurugu itakuwa ni aibu. Lakini yule ambaye anakuwepo since day one anakuwa na nguvu na wala hahofii hata chochote, kwa sababu anajua nilikuwepo, ataniambia nini huyu? Nilikuwepo tangia hana kitu, namjua huyu.
Mimi bila mimi, ndio yale makauli ya wewe bila mimi hapa, yani nisingekuwepo mimi hapa tusingefika hapa, yanapoanziaga. Kwa sababu hukuwa na kitu kweli unapomtafuta huyo mtu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kweli, sasa hivi athari hazijitokezi kwa wanawake tu, athari zinajitokeza pia kwenu nyinyi wanaume. Unakaa na mwanamke unajijenga naye kuanzia chini, lakini mwenzako ikifika wakati unaona sasa hivi nimepata unafuu, anaanzisha vurugu. Vitu vyote ambavyo ulivipambania vinaporomokea hapo. Ndoto zako zinazima, unarudishwa nyuma, watu wanakata tamaa ya kuendelea, watu wanaanguka, watu wanashindwa kuinuka. Lakini nawapa tu siri, watu ambao huwa wanajijenga kwanza, huwezi kuona wakinyanyaswa na wanawake, kwa sababu hii tabia ya wanawake kwanza kusema tuachane, tugawane kila kitu, pia ninaweza nikaiweka kwenye kundi la unyanyasaji, kwa sababu mtu umepambana kiasi kwamba inafika wakati unaona sasa hivi urelax, maisha yako umeshafika mbali, mtu anaanza kukurudisha hatua 10 nyuma. Ulifika kwenye hatua 50, 60, 70, unarudi kwenye 20, unarudi kwenye 10. Ni vitu vinavyoumiza sana, na hakuna mtu ambaye anatamani hiki kitokee kwenye maisha yake. Lakini ndio hivyo, wanawake wa sasa hivi hawaeleweki. Unajijenga naye ukifikiri kwamba huyu ataiona thamani yangu, mwisho wa siku yeye anaamua kuanza kuvunja ndoa. Mara ya kwanza tulikuwa tunasikia oh, wanaume wakipata pesa wanaanza kubadilika, wanaanza kusumbua. Lakini kiukweli hata wanawake pia. Tena mbaya zaidi ni mwanamke. Afadhali mwanaume hata kama anasumbua, rasilimali za familia zinabaki pale pale. Lakini mwanamke akianza kusumbua, anataka vitu vyote mlivyovitafuta kwenye maisha yenu vigawiwe, muuze. Maana yake mnarudi nyuma, mnafilisi familia. Wanachukua hivyo vipesa vidogo kwa tamaa zao, wanaenda navyo huko, yakiwashinda wanaanza kujirudisha tena. Nisamehe, sikujua, nimejifunza. Wakati ambapo mtu umesharudi nyuma kabisa. Mtu umeshakata tamaa, mtu huoni faida ya kujipambania kwa sababu unajikuta nguvu ulioitumia kujitafuta miaka 10, miaka 12, miaka 15 yote imekuja kupotezwa na mwanamke siku moja tu, historia yote imebadilika. Tayari ulikuwa una uchumi wako, ulikuwa umejisimamia, unamiliki asset mbalimbali, zote inabidi zote ziuzwe kwa sababu ya mwanamke. Kwa hiyo mimi nawaambia tu vijana ambao hamjaoa, kizazi cha sasa hivi, wanawake wa kuanza kujitafuta na nyinyi ambao pengine ni wa kweli kabisa ambao hawatawasumbua ni wachache sana. Walio wengi watajitafuta na nyinyi, lakini wataweka kama deni. Inapofika wakati wewe sasa umerelax, unaona alhamdulillah, mke anaanza kuvunja hiyo ndoa. Viwanja, magari, nyumba zote zinauzwa. Unajikuta umeanza upya kwenye maisha yako. Wenzako ambao uliwaacha wanakuja, wanatembea, wanakupita kwa sababu unarudishwa nyuma. Huu ni unyonyaji mkubwa sana. Kwa hiyo mwanaume, ili kuepuka huu unyonyaji, kadri unavyoona sera za wanawake zinaenda, na wewe ongeza umakini. Unaposikia wanawake tafuteni pesa zenu kabla ya kuolewa, mwanaume na mimi nakushauri jijenge. Narudia tena, simaanishi uwe na mabilioni ya pesa, simaanishi uwe milionea, lakini namaanisha ujijenge, uwe kwenye level fulani ya kiuchumi, uwe umejijenga tayari, mwanamke akukute una maisha yako. Haya masuala ya mwanamke nilimkuta anatandika godoro, analala chini, ndio yanasababisha mnakuwa maskini ndani ya siku moja. Unajua utajiri kuupata ni ngumu sana, unaupata taratibu taratibu, lakini umaskini unakujaga siku hiyo moja. Ukifanya mistake ndogo tu, umaskini unaingia kabisa kwenye maisha yako. Huamini, maisha yanasambaratika. Kupata na kupoteza, kupoteza ndio rahisi sana, na ukipoteza unapoteza kweli kweli. Kupata ni ngumu, watu wanapambana kwa muda mrefu mpaka kupata, watu wanajijenga kwa muda mrefu, lakini unaweza kuja kuporomoka ndani ya siku hii moja. Kwa hiyo kuwa makini, ni mtu wa namna gani unajenga naye msingi. Mwingine unayejenga naye msingi atakuja kubomoa. Wakati mmeshajijenga, nyumba imefika juu, labda umebakiza tu kupiga bati, mwenzako ndo anaangusha nyumba. Uanze upya. Ni maumivu makubwa kiasi gani kwako wewe kama mwanaume? Ulikuwa umejijenga, imefika kipindi umeanza kurelax, unaamini sasa hivi alhamdulillah, Mungu ameniona sasa hivi na mimi nianze kurelax, na mimi nianze kuenjoy. Ndio kwanza unatakiwa uanze tena kujenga nyumba nyingine. Ndio kwanza unatakiwa uanze kununua tena kiwanja. Ndio kwanza unatakiwa uanze kununua tena gari. Gari limeuzwa na huna hata 100 mfukoni. Yaani inabidi tena uanze kwenye maisha yako kama mtu unaweza kujipambania, ndio unaanza from zero tena, wakati ulikuwa umeshafika kwenye hero. Ni maumivu. Mimi nawaambia ukweli, vijana ambao hamjaoa, jijengeni. Jijengeni.
Wanaume ambao walishaoa wana ushuhuda kwa hili ninalolizungumza hapa, kwamba kweli ukifanya utafiti utagundua wengi sana kinachowakosti ni kujenga maisha na watu ambao sio sahihi. Lakini nisinukuliwe vibaya, sijamaanisha kwamba ambao wako sahihi hawapo. Wapo, lakini kwa kizazi cha leo ni wachache. Walio wengi wanafanya hivyo kama fadhila, wanafanya hivyo kama deni. Ikifika wakati wanaanza kudai fadhila zao. Wanadai vipi fadhila zao? Kwa kuamua kuvunja msingi, wanatikisa msingi, wanaporomosha kila kitu mlichokijenga ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 12, ndani ya miaka 15 kinaangushwa ndani ya siku hii moja. Lakini hutoona watu waliojijenga kabla ya kuwa na familia wakifanyiwa vitu vya namna hiyo, kwa sababu hata kama ikitokea mwanamke akakutikisa kwenye vile ambavyo wewe na yeye mlitafuta kwa pamoja, viko ambavyo wewe ulishajijenga kivyako. Kwa hiyo hautotikisika sana kama vile umewekeza kila kitu mke wako anakifahamu. Yaani hicho kitakutikisa kwa sababu unarudi nyuma 100%. Afadhali akikuta umejijenga unarudi nyuma at least kwa 50%, sio mbaya, sio mbaya kuliko mtu anakurudisha kwenye 0%. Kwa hiyo mimi nawaambia tu ukweli wanaume, sasa hivi maisha ni ya kuwa macho sana. Wanawake wenye nia ya kweli ya kutengeneza maisha na nyinyi ni wachache. Wengi wao ndio hawa wanaotengeneza kama deni. Muda wowote ikifika, huo msingi wanauporomosha. Utarudi nyuma, utaanguka na hautoamini. Mimi nawaambia tu ukweli, na mchunguze, mtagundua hiki ninachokiongea kina ukweli kwa asilimia fulani, kwa sababu mimi nimeshaangalia sana. Watu wengi ambao wanarudishwa nyuma kwa kiwango kikubwa sana ni wale ambao walianza kujijenga na hao wanawake wakiwepo kwenye maisha yao. Kwa hiyo kila kitu, aseti zote mke alikuwa anafahamu. Kwa hiyo inapofika wakati anamtikisa, kweli mtu anatikisika kweli kweli, mtu anakata tamaa, mtu anarudi nyuma, ndoto zinazima, maono yanapotea. Nawaambia ukweli, hizi ndoa nazo msipokuwa nazo makini zinaweza kuua kila kitu kwenye maisha yenu. Ndio unaona saizi kuna watu tangia ndoa zao zimevunjika hawataki hata kuoa, kwa sababu watu walishaona kuoa kama ni kitu ambacho ni kitu ambacho cha kubeti. Kesho na kesho kutwa umefika mahali unaona kabisa nimeshinda, ndio kinakuja kukuangusha. Mimi nawaambia tu kuweni makini. Hizi ndoa hizi nazo sometime msipoangalia, unajijenga kwa kila kitu, unakuja kuangushwa na mke ambaye ulimuoa wewe mwenyewe. Nawaambia wanaume, kuweni makini. Kama wewe ni kijana ambaye hujaoa, jijenge kwa kiasi chake, sio lazima uwe na mamilioni, lakini hakikisha una msingi wako. Mwanamke anavyofika akukute na wewe ulishaanza kujijenga kwenye maisha yako, akukute njiani tayari ulishaanza safari ya maisha yako. Lakini hawa wa kuanza wote safari from zero, mara nyingi sana wanaishiaga kuangusha vibaya mno.